A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa shafi'i nufusina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi alillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi antiqni alhuda wa alhimni taqwa. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Karibuni katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki, kipindi ambacho tunajadili yale mambo ambayo twapaswa kuyaangalia na kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika kipindi kilichopita tuliangalia ni jinsi gani na ni vipi tutaweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini katika kipindi cha leo tujaribu kuangalia funga na historia yake katika ulimwengu wa kibinadamu. Katika Quran tunapoangalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratul Baqara akisema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi mlioamini tumekufaradhishieni funga, lakini funga kama ambavyo tulivyoifaradhisha kwa wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Tunapoiangalia aya hii tunakuta kwamba kuna mambo matatu twaweza kuyaangazia macho, mambo mawili au matatu tunaweza kuyaangalia katika aya hii. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kutiba alaikumus siyam, kwamba tumewafaradhishieni kufunga. Tunakuta kwamba kipande hichi kinatuonyesha kwamba funga ni lazima na ni ya wajibu katika sheria za Kiislamu, na hii ni sehemu ya kuthibitisha na kuonyesha uwajibu wa funga hii. Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza ambayo kila Muislamu anapaswa kuijua kwamba tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katufaradhishia funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivyo mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tunatakiwa kujua kwamba si jambo la hiari kwamba nifunge au nisifunge, bali ni jambo ambalo limefaradhishwa kwetu na ni jambo ambalo ni la lazima. Hivyo kila Muislamu anapaswa kulitekeleza, ikiwa ni moja katika sehemu ya kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nukta ya pili ambayo tunaweza tukaiangalia na tukaiangalia aya hii ni kwamba aya hii inatueleza kwamba swala la kufunga halijaanza kwa umma wa Kiislamu. Swala la kufunga halikuanzia leo. Swala la kufunga lilikuwepo hata katika umma zilizokuwa kabla yetu, kama anavyosema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kwamba kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Kwa hivyo kwa kipengele hiki tunafahamu kwamba funga sio tu peke yake ilifaradhishwa kwa Waislamu, bali hata kwa umma zilizotangulia pia funga ilikuwa ni lazima na ilikuwa imefaradhishwa. Lakini aya hii haijazungumza kwamba funga ya umma zilizotangulia ilikuwa vipi. Ilikuwa kama funga ambayo tunayofunga sisi Waislamu au funga yao ilitofautiana. Lakini pia katika nukta hii, katika kujibu swali hili, nitapenda nilijibu katika nukta mbili. Nukta ya kwanza, funga ya wenzetu ilikuwa vipi? Lakini nukta ya pili nitajaribu kuangazia macho kwamba ni nani mtu wa kwanza kufunga katika ulimwengu wa dunia. Kwa hivyo nadhani haya ni mambo mawili ambayo nitapenda pia niangazie macho katika muhadhara wangu huu. Nukta ya kwanza ambapo ikiwa ni swali la kwamba funga haikuwa kwetu tu bali hata kwa umma uliotangulia funga hii ilikuwepo. Lakini funga hiyo ilikuwa vipi? Tunakuta kwamba funga za umma zilizotangulia ilitofautiana na funga ya Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kufunga, tunajua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi mmoja, kwa hivyo sisi tunafunga mwezi mmoja. Lakini pia tunafunga min tulu'i al-fajr ila ghurubi shams, kwamba tunajiziwia kula, kunywa, lakini pia na mambo mengine.
Kama tutakavyokuja kuashiria funga ya ukweli ni ipi. Tunatakiwa kujiziwia kula na kunywa na tendo la ndoa peke yake mchana wa Ramadhan, au la, kuna mengine zaidi ya hayo insha Allahu taala. Haya yote tutakuja kuyafafanua katika vipindi na mihadhara ijayo. Lakini tunapoangalia kwamba saum ilikuwa kwa umma uliotangulia, saumu yao ilikuwa vipi? Sisi funga yetu ni kuanzia tuluu alfajr, inapochomoza alfajiri, kuanzia alfajiri muda wa adhana ya swala ya subuh, kuanzia pale tunajizuia kula, lakini pia mpaka kula, kunywa na mambo mengine, lakini pia mpaka jua linapozama, yani adhanul maghrib, inapofika adhana ya maghribi, pale pia inakuwa ndio mwisho wa funga yetu, na tunasubiria siku ifuatayo mpaka inapita mwezi mzima, ima siku 29 au siku 30. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyofunga katika ulimwengu wa Kiislamu na katika umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tunaporudi katika kaumu zilizokuwa hapo kabla, tukianzia na Mayahudi, lakini pia tuje Manaswara, yani Wakristo, tunakuta kwamba Mayahudi pia nao walikuwa wakifunga kama tunavyoambiwa katika vitabu vyao, katika Taurat ya Musa, kama tunavyoambiwa kwamba Musa alayhi wa ala nabiyina salam alifunga siku 40. Kwa hivyo funga ilikuwepo, lakini tunakuta kwamba kuna tofauti kati ya funga waliokuwa wakiifunga Mayahudi na funga ambayo tunaifunga sisi. Tunakuta kwamba Nabii Musa ambaye alitumwa kipindi kile katika dini ya Kiyahudi, tunakuta kwamba alifunga siku 40, lakini sisi tunafunga siku 30. Kwa hivyo hapa tunakuta kwamba kuna tofauti kati ya funga yao na funga yetu. Lakini pia tunakuta kwamba katika vitabu vya historia wanatueleza kwamba funga ya Mayahudi walikuwa wakifunga kila wanapokumbwa na janga au wanapokumbwa na tatizo au wanapofanya dhambi kubwa, walikuwa wakifunga ikiwa ni sehemu ya tauba. Lakini pia wanapokutwa na huzuni pia walikuwa wakifunga ikiwa ni sehemu ya kuonesha huzuni yao na kuonesha ni kiasi gani walivyohuzunika. Kwa hivyo tunakuta kwamba funga pia kwa Mayahudi ilikuwepo hata kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia tunaporudi kwa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, tunakuta kwamba naye pia alifunga siku 40. Lakini pia katika upande wa Nabii Isa pia tunaambiwa kwamba hata wale wanafunzi wake Hawariyu Isa, wale wanafunzi wake nao pia walikuwa wakifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo tunakuta kwamba swaumu pia kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotueleza, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo funga hii ilikuwa imefaradhishwa kwa umma ambao uliokuwa kabla yenu. Tunakuta kwamba kumbe hata Nabii Musa lakini pia Isa nao pia walikuwa wakifunga, ghayatu ma fil amr, isipokuwa kwamba wao funga yao ilitofautiana na funga yetu. Kama tunavyojua kuna wengine pia walikuwa wakifunga saumul wisal, yani walikuwa wakiunganisha, wengine walikuwa wakifunga usiku kwamba, na wengine la, funga yao inakuwa ni kutokula nyama mfano, au kutokula chakula fulani mfano, au kuto. Kwa hivyo funga yao ilikuwa katika mfumo ambao unatofautiana na mfumo wetu. Sisi tunafunga kula, kunywa katika mchana wa Ramadhan, lakini pia tendo la ndoa. Lakini wenzetu la, walikuwa wakijizuia kula chakula fulani tu, lakini si chakula kingine. Yani kwa mfano mimi mwezi huu sintokula nyama mathalan, kile chakula kizuri. Kwa hivyo funga yao ilikuwa katika mazingira haya. Kwa hivyo tunakuta kwamba funga yao ilitofautiana na funga ambayo tunaifunga sisi Waislamu. Kwa hivyo hivi ni kwa muhtasari kujaribu kuangalia pale ambapo aya ilipokuwa imeashiria kwamba funga ilifaradhishwa kwenu kama ambavyo ilivyokuwa imefaradhishwa kwa zile umma zilizokuwa kabla yetu. Tukirudi katika nukta nyingine ambayo tuliokuwa tumeiashiria kwamba funga ilianza wakati gani, nani mtu wa kwanza katika ulimwengu huu aliyefunga? Tunapoangalia katika vitabu vya historia tunaambiwa kwamba mtu wa kwanza kufunga alikuwa ni Nabii Adam, abuna Adam, baba yetu Adam alayhi assalam. Nabii Adam kipindi kile alipofanya toba baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkubalia toba yake, kama tunavyoambiwa kwamba Nabii Adam kuna maneno ambayo aliyapata Maneno yale kalimatu, ma huwa almuradu bil kalimat, kuna ikhtilafu katika baina ya wanazuoni, baina ya wataalamu wa tafsir, lakini ma thabata indana kwamba zile kalimat, lakini pia hata kwa baadhi ya madaris zingine, hata kwa baadhi ya madhehebu zingine pia imethibiti maana hii ni kwamba muradi wa zile kalimati ambazo alizotawassal kwazo. Na hapa tunaweza pia tukaashiria nukta kabla ya kuendelea, ni kwamba tunakuta kumbe Nabii Adam katika kutubia alihitaji, kama Mwenyezi Mungu anaposema kwamba wabtaghu ilaihi alwasila, kwamba tafuteni sehemu ya kupitia ili kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafuteni wasila ya kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuta kwamba hata Nabii Adam alayhi wa ala nabiyina salam, tunakuta kwamba kuna baadhi ya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha na alimpatia ili aweze kutawasali nayo katika kufanya toba yake. Kwa hivyo swala la tawassul tunakuta kwamba la halikuanza leo, bal hata mitume pia walilifanya. Kwa hivyo kama tunavyoambiwa muradi wa maneno yale kama ilivyo katika baadhi ya tafasir taban indana wa inda ghairina, kwetu sisi madrasat Ahli albayt alayhim afdalu salatu wassalam, na lakini pia kwa wenzetu madrasatu sahaba, kwa wenzetu ahli sunnati wal jamaa, kuna baadhi pia wanazuoni ambao wameliashiria hili wakisema kwamba kalimati muradu bihim huwa hum madha Muhammadun wa Ali wa Fatima wal Hasanu wal Husain. Kwa hivyo hawa ndio watu, ndio muradi wa zile kalimati. Kupitia watu hawa Nabii Adam alitawassal. Kama tunavyojua majina haya yalikuwepo. Kupitia majina haya Nabii Adam aliyaona katika upande wa arsh ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakiwa yameandikwa. Hivyo Nabii Adam akafanya tauba, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitawassal na maneno hayo, na Mwenyezi Mungu akawa amemkubalia tauba yake. Hivyo Nabii Adam baada ya kuwa amekubaliwa ile tauba, akawa amefunga siku tatu ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo inathibiti kwetu na tunapata kuwa kumbe mtu wa kwanza aliyefunga katika mgongo wa ardhi alikuwa ni baba yetu Adam alayhi salam, pale ambapo alipokuwa amekubaliwa tauba yake, ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tunavyojua kwamba njia za kumshukuru Mwenyezi Mungu zipo mbalimbali, miongoni mwayo unaweza ukamshukuru kwa kufunga funga yoyote ambayo inakuwa ni funga mustahab. Kwa hivyo mtu wa kwanza kujizuia na kufunga alikuwa ni Nabiyuna Adam, abuna Adam alayhi salam. Kwa hivyo tunakuta kwamba huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili kama tunavyonukuliwa alikuwa ni Nuh. Nuh alayhi salam, baada ya kuwa ameokoka kwa jahazi lake lile, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha atengeneze jahazi, baada ya kuwa kwa muda mrefu kama anavyosema inni da'autu, anawaambia kwamba anamwambia Mwenyezi Mungu, nimewaita watu wangu kwamba usiku na mchana, falam yaziduhum duai illa firara, kwamba hakuna kilicho alichokifanya isipokuwa ilikuwa ni kunikimbia. Kwa muda wa miaka kadhaa amekuwa akiwalingania watu wake bila mafanikio yoyote, na matokeo yake Mwenyezi Mungu alipoamua kuwagharikisha akamwambia Nuhu atengeneze jahazi ambalo katika jahazi hilo atapanda yeye na wale ambao watakaokuwa wamemwamini. Kwa hivyo baada ya kuwa sasa Nuhu, baada ya kuwa gharika ile imekwisha, Nuhu alipokwenda nchi kavu na akawa ametua na wale ambao waliokuwa wamemwamini, hapo Nabii Nuh kwa ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amefunga siku tatu. Kwa hivyo tunakuta kwamba kumbe mtu mwingine aliyefunga baada ya Nabiyuna Adam alikuwa ni Nabii Nuh, kwa baada ya kuwa ameokoka na jahazi lake akawa amefunga siku hizo tatu, ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapata tija hapa kwamba baada ya Nabii Nuh, kwa hivyo inasemekana kwamba mitume pia waliokuwa wakifuatia walikwenda na ibada hii na waliendelea na ibada hii mpaka kufika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naye pia tunakuta kwamba ndiyo mtu wa kwanza naye aliyetufikishia na kututangazia ibada ya saum katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hivyo swala la kufunga halikuanza kwetu, lilianza hapo tangu na tangu, bali imethibiti kwamba ada ya kufunga ilikuwepo hata kwa zile kaumu na kwa zile mila na desturi mbalimbali ambazo zilizokuwepo kipindi hicho. Kwa hivyo kufunga, kama tunavyojua kwamba kufunga kulitofautiana, kama tulivyoashiria, kulitofautiana kati ya sisi tunavyofunga na funga hii ambayo tunaifunga na funga zingine, lakini pia hata mila mbalimbali na kaumu mbalimbali zilikuwa zina ada ya kufunga, ingawaje kufunga kulitofautiana na kufunga kwetu. Kulikuwa pengine kuna mfumo wa kufunga wa kujizuia kuongea, na hii pia imeashiriwa katika Qur'an kwamba neno saum kuna wakati linatumika kujizuia kuongea. Kwa hivyo kuna ambao walikuwa wakifunga kwa mfumo huo na kuna mifumo mbalimbali iliyotumika kama tulivyoashiria kwamba kuna wengine wanafunga kwa kujizuia chakula fulani, kwa kujizuia kula chakula chenye gharama, mathalan chakula ambacho kinaonekana kwamba ni chakula chenye thamani, wanajizuia kula chakula kile kwa muda fulani. Hii ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba nao wanafunga. Kwa hivyo tunakuta kwamba kuna kufunga hapa, swala la ibada halikuanzia leo. Ibada ya funga haikuanza leo, bali ibada hii ilianza hapo tangu na tangu. Kwa hivyo ibada ya funga ilianza muda mrefu. Kwa hivyo watukufu watazamaji, hii ilikuwa ni kwa muhtasari, tulitaka tuangazie macho kipengele cha aya pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza akisema, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama vile ambavyo funga hii pia ilifaradhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu. Na hapa tumeona kwamba waliokuwa kabla, yani kabla ya qaum ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakuta kwamba walikuwepo watu ambao walikuwa wakifanya ibada hii, ingawaje ibada hii ilitofautiana katika jinsi ya kuitekeleza, lakini ibada ya kufunga kama ibada ya kufunga ilikuwepo. Taban, kipengele hichi cha aya hakijaeleza kwamba funga ya wale ambao waliokuwa kabla ilikuwaje, na hapa ndipo inakuja dauru ya at-tarikh fi tafsir baadhi al-ayat al-Qur'aniyya. Kama tunavyojua kwamba hapa ndio inakuja mchango wa historia katika kutafsiri na kuthibitisha na kufafanua maana za baadhi ya aya za Qur'an. Kwa hivyo tunaporejea katika baadhi ya vitabu vya historia tunakuta kwamba vinatupa ufafanuzi kwamba mifumo ya ibada, lakini pia kwanza inathibitisha kwamba ibada hii ya funga tangu hapo mwanzo ilikuwepo, lakini pia ikiendelea kutueleza kwamba funga hiyo ilikuwaje na watu walikuwa wakiitekeleza vipi na ni njia gani walizokuwa wakizitumia katika kutekeleza ibada hii ya funga. Lakini pia tumefahamu kwamba ni nani ambaye aliyekuwa wa kwanza kufunga saumu hii na kutekeleza ibada hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watukufu watazamaji, kama tulivyokuwa tumeashiria hapo mwanzo, ibada ya funga hatutakiwi kuipokea kwa huzuni, bali tunatakiwa kuipokea kwa furaha, lakini pia kwa kufahamu kuwa ibada hii ni ibada ambayo ilikuwepo tangu hapo mwanzo. Dhifa hii ni dhifa ambayo ilikuwepo tangu hapo mwanzo, ambapo ilikuwa ni ada watu wanafunga kwa kipindi fulani, isipokuwa tu kwamba inawezekana kwa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukawa kuna baadhi ya mambo ambayo pengine yalizidishwa na kuongezwa, ikiwa ni sehemu ya upendeleo kwa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani tumeona na kama tutakavyokuja kuashiria hivi punde ni kiasi gani kwamba katika hutuba ya Mtume imesheheni mambo mbalimbali na mambo mengi ambayo yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kwamba watu wanapaswa kuitekeleza ibada hii ikiwa ni sehemu na kuyatafuta yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia na kutuahidi kuwa yatapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watukufu watazamaji, kuna mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyazungumza na kuyasema kwamba mambo hayo yatakuwa ni yale ambayo ni sehemu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi sisi waja wake. Tunapoangalia na kujaribu kutadabari katika maneno ya mtukufu Mtume katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, anatueleza akituhusia baadhi ya mambo akisema kwamba ayuhannas innahu qad aqbala Ilaikum shahrullahi birrahmati walbarakati walmaghfira, kwamba hakika umekujieni enyi watu, hakika umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao umekujieni kwa msamaha, lakini pia mwezi ambao ndani yake una baraka, mwezi ambao ndani yake una huruma. Lakini pia kwa hivyo tunavyoangalia tunakuta kwamba moja katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyaashiria katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na kwamba yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni al-maghfira, ni zile maghfira. Kama tunavyojua kwamba mtu anapokualika kuna mambo ambayo amekuandalia ikiwa ni sehemu ya kumkirimu mgeni. Kwa hivyo tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotualika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna mambo ambayo aliyokuwa ametuandalia sisi tukiwa kama wageni wake. Sehemu moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuahidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na kwamba tutayapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ilikuwa ni swala zima la msamaha, kwamba kwa wale wageni wangu ambao watakaoitika wito wangu na wakawa tayari kuitikia ibada na wakawa tayari kuifanya funga hii, basi katika ugeni wangu huu kutakuwa kuna mambo ambayo nimewaandalia, ikiwemo moja ilikuwa ni msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale madhambi ambayo mtu pengine alikuwa ameyafanya. Kwa hivyo tunakuta kwamba moja katika mambo tunayapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni al-maghfira. Tunapata nini? Tunapata msamaha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kupata msamaha huu, akawa ameweka njia mbalimbali za kuweza kufikia msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwemo kwa mfano tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea hata zile pumzi kwamba ni sehemu ya nini? Ya ibada. Lakini pia akasema kwamba pia hata usingizi pia ni sehemu ya ibada. Usingizi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ibada. Lakini pia moja katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyaeleza kwamba tunaweza kuyapata katika dhifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumfuturisha yule ambaye asiyejiweza. Man fattara minkum saima, kwamba yeyote atakayemfuturisha aliyefunga atakuwa na nini? Atakuwa na msamaha na atakuwa na mambo ambayo atayapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baadhi ya maswahaba wakamuuliza kwamba sio kila mtu, akamwambia Mtume, qila ya Rasulallah, akamwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuna, si kwamba kila mtu anaweza kumfuturisha aliyefunga. Mtume akawa ameshuka zaidi akasema kwamba basi hata kwa tende mfuturishe mwenzio, hata kwa kumpa tende moja. Lakini Mtume akashuka zaidi ya hapo akasema taqun nara walau bishaqi tamri, kwamba uogopeni moto na jiepusheni na moto hata kwa kutoa nini, walau bishurbati ma, afwan, ittaqun nara walau bishurbati ma, kwamba uogopeni moto hata kwa kutoa maji, kwa kutoa glasi ya maji, hata kwa kumsaidia mtu kwa kumpa muumini mwenzako aliyefunga maji, ni sehemu pia ya maghfira na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo haya ni mambo ambayo tulipenda kuyaashiria na kujaribu kutoa ufafanuzi katika aya ambayo tuliotangulia kuisoma mwanzo mwa kipindi chetu. Mpaka hapa sina budi kulikunja jamvi langu, kwani muda wangu umeniishia. Mpaka hapo tutakapokutana tena katika kipindi kijacho insha Allah, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Allahumma ij'alna minal marhumin wala taj'alna minal mahrumin, amina ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.